Guys, mumeona hiyo video ya Pastor JJ akisema yeye si gay na
Naona gũkũ thutha rĩ, maũndũ marĩa aranjĩka nĩ alikuwa anafuata tu kunifanya nini? I'm not a gay. Alikuwa anataka nifanye nini? Alikuwa ananifuata tufanye nini naye?
Ati kuna pastor alikuwa anamfuata nyuma every day because alikuwa anataka apatiwe uongozi wa hii kanisa na alikuwa anamtaka na huku nyuma. Sikizeni kwa hii video.
Wakati huo twĩ nake nginya ordination-inĩ ya Mary Lincoln, arĩ ũmwe athuri arĩa megũkĩte tũrathime kanitha, atunguhĩtie andũ ũguo thutha wakwa ũguo. Nona gũkũ thutha rĩ, maũndũ marĩa aranjĩka nĩ kanitha wakwa aragarũra, nĩ kũhũra arahũra bishofu, tondũ matũire gũkũ moĩ nĩo magatuĩka bishofu ndakua kana ndaneneha nĩo magatigwo wĩra. Nake Ngai wa igũrũ akĩnyonia Mwangi, kuoya Mwangi tu nĩkuo gwatũmire aingĩ more na marute ũcaitani, lakini Mwangi ako kazi. Maũndũ marĩa aranjĩka nĩ kanitha wakwa aragarũra, nĩ kũhũra arahũra bishofu, tondũ matũire gũkũ moĩ nĩo magatuĩka bishofu ndakua kana ndaneneha nĩo magatigwo wĩra. Nake Ngai wa igũrũ akĩnyonia Mwangi, kuoya Mwangi tu nĩkuo gwatũmire aingĩ more na marute ũcaitani, lakini Mwangi ako kazi. Ni kazi si kazi, ni bishop si bishop, ni nabii si nabii. Mandeithĩtie nake mĩaka ĩyo yothe, maregete kũhingũra branch ciao nĩkĩ? Mũndũ aumire gũkũ na gũkũ gacia agĩũka mĩaka 10, alikuwa anafuata tu kunifanya nini? I'm not a gay.
Umesikia hapo akisema I'm not a gay. Yani ni crazy that Bishop JJ anaweza fika hapa aweze kuanika. Na najua mnajiuliza, kwani huyu ni bishop mgani huyu alianikwa? Tuliane ni wapange jamani. Mi nawaambianga mtulie tu ni wapange because mambo ingine inatakanga tu pole pole. Kuna jamaa anajiitanga Bishop Muthe. Sijui kama mnamjuanga. Bishop Muthe anakuanga mnono na alikuwa ameishi kufuata JJ. Anamfuata kabisa, yani walikuanga mabeshte. Yani walianzia kanisa ya priesthood kitambo. Walikuwa wamewalk in the journey together. But unajua inafikanga to some extent huwezi patia beshte yako kanisa because unajua chenye atakufanyia. Atakurusha nje. So mtu huanga anapatia kijana mdogo kukuliko akuwe bishop because unajua haezi kuku overthrow kwa hiyo kanisa. This is the reality. Na kuna watu bado hapa wanaendelea kutrust, wanasema oh, but unajua JJ hapendi drama. Oh, nyinyi mnajua JJ vizuri. JJ anapenda drama sana. Every day hakuna mchungaji hapendi drama. But nataka ulizo na mimi, unaweza patia best yako akuwe bishop na akuwe overseer wa kanisa na mko the same age? Si hata heri uendelee na hiyo job. Ati unaenda kuretire uachie best yako. Best yako atakugeuka because best yako atatake advantage, aseme hii ni biashara sijui, afinye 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 kila kitu. But ukichukua kijana mdogo pale, you can be able to give authority to that particular guy because ni mdogo kukuliko. Ndio sasa uliona JJ aliendea Mwangi Zakayo. Mwangi Zakayo ni mtu mdogo, ni mtu mdogo, ni mtu young. So hata akimwachia church anaweza mkomanda, amwambie hey, hapa usifanye hivi, hapa fanya hivi, anaweza mcorrect. But ingekuwa msee wa the same age, hiyo haiwezekani hata kidogo. But kuna kitu interesting kwa hii story ya Bishop JJ Gitahi. Amesema pia Sir James alikuwa among those particular people wenye walikuwa wanamtakia mabaya. Mimi hata nimeshangaa sana. Najiuliza, oh, of all the people. Unataka kusema kuna mwenye alikuwa anakutakia mabaya pia ni Sir James? Hiyo na usiku anajua. Hiyo ilikuwa new na hii imeleta a lot of big debate. Watu wakaanza kusema oh, JJ ako na depression. But you never know, skiza.
Gacia agĩũka mĩaka 10, alikuwa anafuata tu kunifanya nini? I'm not a gay. Alikuwa anataka nifanye nini? Alikuwa ananifuata tufanye nini naye? Miaka 10 tumbo tu.
Na ako very serious. Ati
Miaka 10 na wewe ni bishop.
Umenifuata miaka hiyo, fanya nini? Ũkahikia.
Ai. Vitu zingine nazo zinakuanga crazy.
Twĩna arĩmi aingĩ mũno mena nguo cia kanitha. Nĩ mũĩ kanitha witũ wa wĩteithie? Ithe mũtiũĩ pastor witũ anaitwa Apostle Conso? Nĩ mũĩ kanitha wake ũrarĩ mũrute indo ciothe, bana citũ ikagũithio ciothe, kĩndũ kĩandĩka priesthood ikohorwo ikagũithio, na akerwo ndagacokie citũ. Netwo nĩ Bishop Mwangi ndagathiĩ na ndagoke kũrĩ ni, nĩ arareherwo mbica na rĩtwa rĩa kanitha.
Ai.
Kanitha witũ wothaya pastor kũrĩa kũrathirwo kĩamũro kĩrĩa mũrarĩ gwathiĩtwo mbere na mũndũ akuĩte itambaya citarĩ citũ, citicabĩirwo kũrĩa citũ icabagĩrwo. Nĩ mũndũ waumire gũkũ na agĩthiĩ na ngari na kĩheo maguta nĩ mweni atĩ athiĩ gotungata na nĩgetha agacabe itambaya okire kĩra mweni tene ronire itambaya ingĩ cia kanitha wa Mĩrĩ na ũyũ itirahanana, atĩ aneo kĩmwe nĩgetha akarore mathĩna, kumbe akua rogo. Agĩthiĩ agĩthondekithia ciake, akĩrora Nyĩrĩ, agĩthiĩ akĩhana itambaya.
Yaani hiyo ni crazy ukianza kusikiza mambo zenye zina happen kwa churches. Yaani kila siku ama pastors lazima wavurugane. Na ile kitu hata wanapigania ni pesa yenye inatokanga kwa wase wa church. That is the sad reality. But nikitokezea kusema, oh, you know I'm a bishop na mapastors wanapendanga drama because kuna pesa ambayo iko involved. Kama hakungekuwa na pesa, hata hungewahi ona hizi drama. But the reason unaona hizi drama zote is because kuna pesa involved. That's how unaona huyu JJ amewaka kaa kitu ingine. Sikiza.
Tarĩ bishop ndoĩ, niĩ ndiũĩ, gũtirĩ mũtungatĩri wagĩrĩirwo gũthiĩ kũnene wĩra bishop atoĩ ho. Ndahũrĩirwo ũtukũ nĩ ũrĩa ũrũgamĩrĩire kanitha cia Nyĩrĩ, Reverend kĩnjĩra, "Bishop, ko tũmanire gũkũ?" Ngĩmũria, "Gwĩka atĩa?" "Ĩhĩ, gũkũ kũheanagwo itambaya na nĩ gũgũtheragio." Ngĩmũria, "Nũ?" "Ĩhĩ, nĩ mũndũ na ugire nĩwe ũmũtũmĩte na atumia nĩ mohirwo itambaya nĩ branch ĩngĩ itũ, nĩ branch ya Othaya na hau Kagonye nĩyo ĩkuanagwo na ũrĩa mũnene kũu rĩ ena nyuki ndoĩ ona ndanerwo." Ũcio agĩtigerwo ona rĩtwa rĩu eherie nĩ ekũreherwo mbica. Agĩkwĩra kanitha wa kũndũ gwĩtagwo Macini na Ikuru Ciro nĩoĩ cio nake akĩhũrithanio na gwake hanini. Kanitha icio ciarĩ njerekere nĩ mũndũ ũmwe nginya kũmwaka gũthithia itambaya nake Ngai wakwa nĩ Ngai. Ahunjia mararĩ ahĩngĩce to marerwo nĩ niĩ ndũmanire. Kĩo ndĩramũria ũhoro wa gũtũmwo toguo ndauga macĩ haha nĩ ndauga ndamũtũma ndamũtũma mũndũ ndakeigagĩrĩra ndĩmũtũmĩte tagũtũmĩte athiĩte na gũtũmwo na alikuwa amenasa hayo makanitha nginya wa
Yaani hii ni crazy. Sikuwahi dhania Bishop JJ Gitahi unaweza kuwa in our two episodes. Jana ulikuwa involved na scandal yenye inasemekana uliweza kukua umedinya ule ex baby mama wa Ben Githae ndio ukampachika mimba. Tena leo umejipata kwa hizi drama za churches. My God. Oh my. That is the craziest thing nishawaisikia. That Bishop JJ unaweza kuwa in two episodes the scandals hapa Eve Media Kenya. Na si kukuwekelea, ni tuko na video zinaonyesha all these particular things. So tell us what is happening. Have we moved to this particular place? Kuna mtu alisemanga hawa wase isipokuwa kurukaruka na kuongea mingi, there's nothing like godly yenye wanakuanga nayo. But I think JJ Gitahi alifanya vizuri kuondokea hiyo church yake akaachia Bishop Mwangi Zakayo, because that guy called Mwangi Zakayo sijaimpata kwa hizi scandals, sijaimpata kwa hizi drama. Yani huo msee ni kaa anakuanga straightforward, but JJ obvious anakuanga kuma drama. That is the thing. Yeye na Kiengei wako at the same WhatsApp group. The same WhatsApp group. Hizi churches lazima zikuwe na drama each and every particular day. What is happening? Hey! Of all the things. Lakini hapa Bishop JJ mnauliza nini na Sir James?
Akauga kũu Ngai aramwarĩirie kũu wĩteithie nĩkuo nachukua washirika kama twana mũkawa wĩtagwo Plant House nginya Naikuru nginya kũ matirarehagwo gũkũ na matiratwarwo kwĩ Mwangi kĩ mũkawa kĩna haha bara andũ a Naikuru kana kũrĩ kuo marathiaga kuona mũnene wao, Assistant Archbishop of Kenya, na agathiĩ akauga kanitha ũcio nĩ kũrehe maratathi akandĩkĩra ũmwe nginya akarekondi Te makũria mere rĩtwa rĩngĩ nĩ rĩroka nĩrĩo maratathi.
Hiyo ni ngori. Of all the scandals nishaisikia, hii ni scandal sijui imepita mipaka, sijui iko on its own level. Because nimekuja kugundua ama bishop wanapigania pesa ya kanisa. Ndio maana unasikia wakiulizana hapo, "Do you think I'm gay?" Ati kuna mchungaji alikuwa anakufuata nyuma, alikuwa anataka kukudigidigi na huku nyuma. Surely. Yaani ikifikia to those particular kind of languages in a church, wewe jua hiyo church ishaharibika, jua hiyo church is a mess. And you are not going to move away from that because hiyo church ishakuwa messed. Hata ukijaribu kuitengeneza in this particular way, haiwezi tengenezeka because wao wenyewe ni kama washaharibu. Jina langu ni Tony na hapa ni Eve Media Kenya. Tuonana in the next episode. Wadau.